Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali imetoa shilingi trilioni 6.7 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji katika utafiti, teknolojia na miundombinu ya huduma za afya kwa lengo la kuimarisha hatua za kuzuia magonjwa yasiyokuambukiza na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa Watanzania wote. Akifungua kongamano la kisayansi na magonjwa yasiyoambukiza Dar es Salaam, kwa niaba ya Waziri Majaliwa, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo amesema magonjwa yasiyokuambukiza yamekuwa tishio kwa afya na ustawi, kwani yanawaathiri kimya kimya wananchi na kudhoofisha maendeleo.
Ndugu washiriki, magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa sasa yanaonekana kuathiri zaidi kuliko hata magonjwa yanayoambukiza. Asilimia 67 ya magonjwa haya hutokea kabla ya umri wa miaka 40. Nanyi mtakubali nami, huo ndio umri ambapo ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kuna athari za moja kwa moja kwenye uchumi. Kwa hiyo mbali na kuwa chanzo kikuu cha vifo, magonjwa haya pia yana gharama kubwa sana ambayo inaathiri sio tu afya, kama ambavyo ushahidi wa takwimu hata kutoka kwenye mifuko yetu ya bima ya afya inaonyesha. Kwa sasa mfuko unaelemewa na mifuko mingi katika nchi zetu za Afrika Mashariki inaelemewa na hata kutishiwa uhai wake, kiasi kikubwa inachangiwa na magonjwa yasiyo kuambukiza. Magonjwa haya ni ya maisha yote kwa kiasi kikubwa na yanahitaji afua ambazo ni bora na za kisasa sana kwenye kuhakikisha kuna yakabili kwa muda mrefu, ambayo hiyo pia inatafsiriwa kuwa gharama kwa mtu mmoja mmoja, jamii na hata serikali. Ndugu washiriki, katika kusisitiza na kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, Shirika la Afya Ulimwenguni limekuwa likiendeleza mfumo wa ufuatiliaji wa kina wa kimataifa na seti ya viashiria vya malengo hiari ya kimataifa. Tanzania kama nchi nyingine ya kipato cha chini na cha kati inakabiliana na mzigo unaokua wa magonjwa haya. Katika mwaka huu wa 2023 tunafanya utafiti wetu wa pili wa STEP Survey, ambao utafiti wa kwanza ulifanyika mwaka 2012, ulionyesha kuwepo kwa kiwango kikubwa cha magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo shinikizo la damu ambalo liligundulika kuwepo kwamba katika kila Watanzania wanne mmoja alikuwa na shinikizo la damu, katika kila Watanzania kumi mmoja alikuwa na kisukari, katika kila Watanzania sita mmoja alikuwa anafanya matumizi ya tumbaku, na katika kila Watanzania watatu mmoja alikuwa na matumizi makubwa ya pombe na vilevi. Lakini pia cha kustaajabisha, pamoja na kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa na mboga mboga na matunda, ni asilimia 3 tu ya Watanzania ndio waliokiri kula matunda na mboga kama inavyopendekezwa kwa viwango vya lishe. Katika hilo tunaamini pia ujio wa bima ya afya kwa wote utaepusha kundi kubwa la wananchi kuingia kwenye lindi la umaskini unaotokana na gharama za kulipia huduma za afya papo kwa hapo, inaitwa catastrophic out of pocket spending. Hakika hii ni shuhuda nyingine ya dhamira ya dhati ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwajali wananchi wake. Naomba tumpigie makofi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, kipekee naomba kuwashukuru tena waandaaji wa kongamano hili la kisayansi. Ni matarajio yangu kuwa mnakutana hapa kwa ajili ya kupanga mikakati ya pamoja, na hivyo kabla sijamaliza hotuba hii, napenda kutoa maelekezo yafuatayo kwa niaba ya mgeni rasmi. Maelekezo ya kwanza, Ofisi ya Waziri Mkuu ikamilishe muundo wa uratibu wa sekta mtambuka ili tuweze kusimamia jambo hili kwa kujumuisha sekta zote muhimu. Agizo la pili, sekta ya afya kuhakikisha kuwa inadhibiti gharama za kuzuia, kukinga na zile za matibabu kwa wagonjwa wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza ili kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kuweza kutambua hali zao mapema na kuweza kuingia kwenye mpango wa kufuatiliwa kwa muda mrefu.